الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. ثم أما بعد، ndugu zangu Waislamu, huu ni mwendelezo wa muhadhara ulioanza jana tarehe 5 ya Rabiul Awwal mwaka huu wa 1446. Leo tarehe 6 ni mwendelezo wa muhadhara ule wa jana. Tulielezea jana kwamba lengo la muhadhara huu ni kwa ajili ya kufanya rad difaan ani sunna kwa mudir wa markazi al-Ikhlas Gongoni Sheikh Said Ali Hassan kwa muhadhara wake aliyotoa na kuupa unwan kulluna bid'iyun wa kulluna sunniyun. Tukaelezea jana kwa urefu tu maana ya ahli sunna, pia tukaelezea aqwali za maulama nyingi kuelezea ni kina nani ahlu sunna na kwa nini wameitwa ahlu sunna. Tukaelezea kwa urefu jana hiyo na aqwali nyingi za maulama kuhusu taarifi ahli sunna. Pia tukaelezea ansaru sunna ni kina nani, kwa sababu muhadhir alielekeza sana na kulitaja sana jina hili la ansaru sunna akitukusudia sisi, lakini sisi sio ansaru sunna. Kama nilivyoelezea jana, sisi sio ansaru sunna, sisi ni ahlus sunna wal jamaa, as-salafiyun, al-firqatu an-najiyah, at-taifatu al-mansura, na majina yote ya ahlus sunna yalivyoelezewa na maulama. Ama ansaru sunna wali ni hizbiyun na ni sururiyun, wafuasi wa Muhammad Surur Zainul Abidin. Tukaelezea pia jana kwa urefu kwamba unwani ya muhadhir sio sahihi, si sawa kusema kulluna sunniyun na kulluna bid'iyun, sio sawa, kwa sababu hivi ni vitu viwili, ni vinyume viwili. Wadhiddani la yajtami'an, vinyume viwili haviwezi vikakusanyika. Sunna haikusanyiki na bid'a, kama tauhid isivyokusanyika na shirki. Idhan la tajtami'u sunna wal bid'a kama la yajtami'u at-tauhid wash-shirki. Ni vitu viwili tofauti, pamba na moto. Haiwezekani hapo hapo wafanya sunna, hapo hapo wafanya bid'a, wewe unabaki ni mubtadi. Haiwezekani hapo hapo wewe ni muwahid, halafu hapo hapo ni mushriki. La, Tauhidi inajitenga, unabaki ni mushrik. Aadhana Allahu wa iyyakum minashirki. Kwa nikaelezea kwamba unwani hii kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun ghairu sahih wa ghairu mustaqim shar'an wa aqla. Nikaelezea kwa kirefu na anavyodai yeye kwamba na wao waitwe sunniyun, kwamba na wao wanafanya sunna katika sala. Kuna sunna za swala, baada ya Fatiha ukiongeza sura nyingine ni sunna, kuinua mikono ni sunna. Kwa na wao pia waitwe wa ahlu sunna, kwa vile wana sunna hizo zinazofanyika katika sala, wana sadaka za sunna wanatoa, wana siam za sunna wanafunga. Kwa hiyo na wao waitwe sunniyun, na wao waitwe ahlu sunna. Lakini sivyo alivyoelewa kwamba unaweza wewe ukafanya bid'a zako halafu zile sunna zilizo katika sala zikatosheleza wewe kuitwa ni katika ahlu sunna. Sio ufahamu huo, ni wa makosa, kutokana na taarifu nyingi wanazozielezea maulama kuhusu ni kina nani ahlu sunna. Sitaki kuzirudia taarifu zile nilizozisoma jana kwa urefu, lakini alimamu Ahmad ibn Hanbal katika risala yake Usulu Sunna qal: usulu sunnati indana التمسك بما كان عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم والاقتداء بهم وترك البدع وكل بدعة فهي ضلالة. الإمام أحمد بن حنبل إمام السنة المبجل asema misingi ya aqida kwetu ni kushikamana na ile manhaji waliokuwa nayo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliktidau bihim, na kuwafuata, watarkul bid'a, na kuacha uzushi wote. Wa kullu bid'atin fahiya dhalala, kila uzushi ni upotevu. Kwa hiyo ili uwe ni mtu wa sunna, uwe katika ahlus sunna, lazima uache bid'a, lazima ujitenge na bid'a, lazima ujitenge na watu wa bid'a. Hapo ndio utaitwa wewe ni katika ahlus sunna, watekeleza sunna za Mtume sallam na unajiepusha na uzushi. Lakini sio kwamba huku wewe unafanya sunna na huku una uzushi unafanya, la, huyu ni katika ahlus sunna. Kwa hiyo Sheikh Mudir wa Markaz Al-Ikhlas amechemka kama wanavyosema Waswahili, sivyo alivyoelewa taarifu ya ahli sunna. Lakini pia unwani hii inamaanisha kwamba watu wa bid'a wanatamani watu wa sunna nao wafanye bid'a. Watu wa bid'a wanatamani watu wa sunna nao wafanye bid'a na wao waitwe bid'iyun, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Wanafiki wanapenda na nyinyi muwe makafiri kama wao walivyokuwa makafiri ili muwe sawa. Waddu law takfurun kama kafaru fatakununa sawaa. Wahakadha, watu wa bid'a nao wanapenda, wanatamani watu wa sunna nao wafanye bid'a ili wawe sambamba, lakini la, hapana. Kwa hiyo taamimi yake ya unwani yake kulluna sunniyun wa kulluna bid'iyun sio sahihi, sio sahihi kabisa. Watu wa sunna huwezi ukawaita ni watu wa bid'a, hawa watu wa sunna halafu waite ni watu wa bid'a. La, la, kila mtu wa sunna akinasibisha na sunna salafi, ujue anajitenga na bid'a, anajiepusha na bid'a kiasi cha uwezo wake.
Hawezi kuwa mtu salafi, hawezi kuwa ni katika mtu wa sunna kama huku anafanya bid'a. Na ndio maana ansaru sunna si ahlu sunna, kwa sababu wana bid'a nyingi wanazifanya. Nimetaja hapa jana kwamba huyu mudir anafanya taarudh, maneno yake yana taarudh, yanajigonga gonga. Ye anasema sisi watu wa bid'a, sisi watu wa bid'a, halafu anasema haya wanaoyafanya sio bid'a, haya mambo wanaoyafanya bid'a sio bid'a, kwa hadithi hii ya Mtume sallam, man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun. Yeye akafasiri kwamba hadithi inamaanisha kwamba mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo katika dini hiyo, sasa ndiyo jambo hilo linakataliwa, halikubaliwi. Anamaanisha kwamba hayo mambo ya bid'a wanaoyafanya yamo katika dini, kwa hiyo si bid'a. Sasa mbona mwajiita bid'iyun? Anasema sisi bid'iyun, sisi bid'iyun. Anarudia rudia katika muhadhara wake, nahnu bid'iyun, lakini huku mbele huku anapinga kwamba haya tunayoyafanya yamo katika dini, si bid'a. Unaona taarudhi hiyo? Nikamuuliza, je, katika Qur'ani kuna maulidi? Je, katika hadithi kuna maulidi? Je, ni athari gani ya sahabi inahimiza maulidi na bid'a nyingine zote mnazozifanya, ukidai kwamba eti bid'a hizi zimo katika dini? Lakini kama nilivyosema, atajibu kwamba ndio zimo katika dini. Salatu ala nabii imo katika dini, Qur'ani inasoma maulidini imo katika dini. Ndiyo, sasa salatu ala, mbona hamtangazi kwamba jamani leo kuna salatu ala nabii, mbona mwatangaza maulidi? Maulidi yako wapi? Halafu huo mtindo huo wa salatu ala nabii za pamoja na madufu umo umo, mtindo huo mmeupata wapi? Na nani mwanzilishi wa bidhaa hizi? Mbona hamwambii Waislamu? Je, salafu saleh ndio wameanzisha bidhaa hizi? La. Je, ni Imam Shafi na ni katika salaf ameanzisha bidhaa hizi? La. Ni nani mwanzilishi wa bidhaa hizi? Waelezeni Waislamu. Wanaficha, hawezi kuwaeleza Waislamu uwazi wa nani waanzilishi wa maulidi, nani mwanzilishi wa burda, hawaelezei Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, sote tunajua kwamba wakati wa masahaba, masahaba wote walikuwa kitu kimoja, wote walikuwa jamaa moja, hakuna hata mzushi. Nani katika masahaba mzushi? Nani katika tabi'in mzushi? Nani katika atba'u tabi'in mzushi? Hakuna. Alqurun mufaddala zote tatu hakukuwepo na bid'a hizi. Bid'a zilizoanza ni bid'a za Wakadaria, makhawarij walijitokeza katika wakati wa Ali ibn Abi Talib. Bid'a hizi zilikuwapo mwisho mwisho wa ahdi sahaba. Makhawarij wakamwasi Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wakaitwa makhawarij. Lakini hakukuwa na bid'a hizi zinazoendelea sasa hivi. Mwezi mzima huu ni wa maulidi. Wana nani ile inaitwa nini? Fixture. Jumamosi sijui ni wapi, Jumatatu ni wapi, Jumapili ni wapi, mwezi mzima. Wakiambiwa hayako katika dini wanakataa. Katika maneno aliyozungumza huyu muhadhir, anasema muhadhara wake huo kulluna bid'iyun wa kulluna sunniyun, marji'i yake makubwa Ni risala iliyoandikwa na Abdul Ilah Ibn Hussein Al-Arfaj. Huu ni doktor, yuko Ahsa kule Saudia. Akamuita mwana wa chuoni katika wanavyuoni wa Saudia ni huyu Abdul Ilah ibn Hussein Al-Arfaj. Huyu ametunga risala akaiita Mafhumu al-Bid'a wa atharuhu fi idtirabi al-fatawa al-mu'asira. Huyu Al-Arfaj ametunga risala, unwani yake ni hiyo, Mafhumu al-Bid'a wa atharuhu fi idtirabi al-fatawa al-mu'asira. Akamuita huyu ni mwana wa chuoni wa mamlaka. Sasa huu ni doktor kule, na si kila doktor ni mwana wa chuoni. Laisa kullu doktor aliman, la, si kila doktor ni mwana wa chuoni. Si tunao madoktori au tunao madoktori wengine wanatetea riba, tunao madoktori humu, wengine wanauza maduka ya ration, tunao humu. Sasa si kila doktor ni alim, la, ufahamu mbaya. Kwa hiyo marji yake makubwa ya muhadhara wake ilikuwa ni risala hii. Huyu Al-Arfaj alisema maulama wa Saudia yudayiquna albid'a, wanaidhiki bid'a na kusema kwamba bid'a yote ni haramu. Wameipa bid'a hukumu moja tu kwamba bid'a ni dhalala. Na ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndivyo alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si Mtume ikasema hivyo? Ndiyo. Kwa hiyo kauli ya maulama ni kufuatia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kulla bid'atin dhalala wa kulla dhalalatin finnar. Yeye anasema huyu Arfaj anasema huyu amewafanya maulama wa Saudia kwamba wanatolea bid'a hukumu moja tu ya dhalala. Huyu Arfaj Al-Arfaj huyu amegawanya bid'a kwenye vigawano vitano vyote vya kisheria. Huyu Al-Arfaj katika risala yake hiyo asema kuna bid'a ya wajiba, kuna bid'a mustahabba, kuna bid'a mubaha, kuna bid'a makruha, kuna bid'a muharrama. Bid'a ameigawanya sehemu tano huyu Al-Arfaj, lakini hakuachiliwa, Hakuachiliwa. Sheikh Alwi Ibn Abdul Qadir As-Saggaf akamrudi kwa risala yake kullu bid'atin dalala. Sheikh Abdul Aziz Ar-Rais pia akamrudi katika risala yake hii Mafhumu al-Bid'a wa atharuhu fi idtirab al-fatawa al-mu'asira. Sheikh Abdul Aziz Ar-Rais akamrudi al-Haqq al-Ablaj fi dahdhi shubuhati mafhum al-bid'ati lil-Arfaj. Abdul Aziz Ar-Rais alifika hapa Mombasa. Kadhalik radda alayhi Sheikh Salah Muhammad Muhammad katika risala yake Tahriru Ma'na al-Bid'ah والرد على الجانب الأصلي من كتاب مفهوم البدعة ya huyu Al-Arfaj. Kwa amesharudiwa huyu, lakini hajui huyu mudiri, hajui, lakini tayari huyu amesharudiwa katika risala yake hii na nyinginezo, huyu Abdul Ilah ibn Hussein Al-Arfaj. Sasa huyu mudir akajigamba katika muhadhara wake akajigamba na kusema kwamba muhadhara wake huo atauandika Iwe ni risala, na ana uwezo wa kufanya hivyo, na ana maraji mengi ya kufanya, ya kuandika risala yake hiyo. Sasa sisi pia tuna uwezo na tuna maraji mengi. Sisi tuna grand library, mall, jimall zima la maktaba. Alhamdulillah, hatuwezi kwa maraji. Kwa akiandika na sisi tuandika. Wa in yaudu fa'ud, akiandika na sisi tuandika, na tumeshaanza kuandika hivi. Naam, hawezi kututisha. Kama alivyorudiwa wal Arfaj, na yeye pia anarudiwa. Hadha kulluhu difa'an ani sunna. Ndugu zangu Waislamu, hatuna jambo jingine. Kumfanyia radhi mtu si hasadi kama wanavyodai watu, wala uchochezi. Sio uchochezi, ni difa'an ani sunna wa difa'an ani almanhaj salafi almubarak. Hatuna hasad. Hasad tumfanyie nani? Uchochezi wa nini? Lakini hizi ni shubuhati alizozitoa, lazima tuziondoshe hizi shubuhati kwa watu, kwa sababu katika mambo aliyosema katika muhadhara ni kwamba anasema hawa watu wa sunna hawa wana bid'a nyingi, nao wanazifanya na wao waitwa watu wa bid'a. Moja katika bid'a hizo anasema ni kuzungumza khutba za Ijumaa na Idi kwa Kiswahili. Unaelewa? Akatoa dalili nyingi, Mtume hakuzungumza Kiswahili, alizungumza Kiarabu. Kwa ni lazima kuhutubu kwa lugha ya Kiarabu. Salatul Jumaa lazima khutba ya Kiarabu. Akasema maneno mengi kwamba khutba ni katika sala. Kwa amezibatilisha sala zetu zote za Ijumaa. Na sisi si pekee yetu, huko Tanzania wanaohutubu khutba za Kiswahili, Uganda huko wanaohutubu khutba za Kiganda, China wanaohutubu khutba za Kichina, Uingereza wanaohutubu Kiingereza. Amebatilisha sala za Ijumaa na khutba zote, mamilioni ya watu. Jura, ana jura kubwa, lakini sio sawa kauli yake. Mnaelewa? Tutakuja kuelezea aqwal za maulama, pengine ikiwezekana leo leo haraka haraka. Sasa hii ni shubha. Watu wakipata shubha namna, kweli nini yule? Yule asema kweli nini? Hii mtume hakuhutubu kweli kwa lugha nyingine, alihutubu Kiarabu. Sasa kwani mtume alikuwa Mswahili mpaka hakuhutubu Kiswahili? Masahaba alikuwa Waswahili. Katika jambo jingine wanasema kwamba watu wa sunna wafanya bid'a katika harusi. Anasema katika sherehe za harusi ndoa inaanzwa kwa kusoma Qur'ani, na jambo ambalo halikuthubutu hilo la kusoma Qur'ani. Nyingine hilo. La tatu wanasema salatu tarawih. Salatu tarawih, mbona hamsali kama alivyosali Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mnasali kwa juzuu moja kila siku, mbona mwafanya bid'a hiyo? Jingine anasema Ahlus Sunna wanatumia hadithi dhaifa, al-hadithu dhaifa pia wanazo katika vitabu vyao. Al-hadithu dhaifa zimo katika vitabu vyao. Akataja baadhi ya vitabu, Al-Adab al-Mufrad lilimam al-Bukhari kuna hadithi dhaifa, katika Sunan kuna hadithi dhaifa. Akataja vitu vingi katika jambo hili. Tutakuja kuyarudi yote haya, hatumwachii wala hatumwachii yote haya, tutayafanyia raddi. Na wapa vidokezo kwamba anadai kwamba watu wa sunna wana bid'a hizo, kwa hiyo na wao pia ni bid'iyun. Inshallah tutafikia huko. Sasa kabla ya hayo, kabla ya kuelezea hayo, Alikuwa na maneno haya ndio ambayo nimeanza nayo tangu jana. Sasa nikiyamaliza haya tutarukia kwenye hilo anadai kwamba hutuba za Ijumaa kwa nini hazihutubii Kiarabu kama alivyofanya Mtume sallam, tutakwenda kwenye hilo. Lakini katika maneno aliyoyasema katika muhadhara wake ni kwamba yeye hana taasub na kikundi chochote. Muhadhara wake huo anautoa, lakini hana taasub, hana upendeleo na watu wa bid'a wala hana upendeleo na watu wa sunna. Hapo hapo baada ya kusema maneno hayo akaja kwa Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, mmenielewa? Akamchapa. Na huku kasema hana upendeleo, Taarudh nyingine hiyo. Asema hana upendeleo na watu wa bid'a wala hana upendeleo na watu wa sunna. Baadaye kidogo akaanza kumchapa Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab, akasema kwamba Sheikh Uthaymeen rahimahullah aliulizwa, kwa nini nyinyi mnafanya sherehe kila mwaka? Anasema hivyo, kila mwaka mnafanya sherehe za huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab na mnakataa sherehe za kufanyiwa mtume za kila mwaka za maulidi. Swali hili limo katika fatawa Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah. Swali hili limo katika fatawa za Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah. Sheikh rahimahullah akajibu, inna usbu'a Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah la nattakhidhu taqarruban ila Allah ta'ala. Wiki ya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah sisi hatuifanyi kwamba tunajiweka karibu kwa Allah kwa kufanya wiki hiyo, na si kila mwaka. Kabla sijaendelea maneno ya Sheikh, si kila mwaka. Jambo hili lilifanyika tena katika Jamiatul Imam Muhammad ibn Saud mwaka mmoja tu, kama sikosei ni mwaka 1400 min al-Hijra. Bas yeye akasema usbuu Sheikh Muhammad kila mwaka inafanyika kule Saudia. Sio kweli, sio kweli. Yakulu Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, jambo hilo tunafanya sisi wiki nzima tunatoa mihadharati, si kwa sababu ni ibada kama mnavyofanya nyinyi maulidi ni ibada, sisi hatufanyi hii ni ibada. Wa innama yuqsadu bihi izalatu shubhatin fi nufusi ba'dhi an-nas fi hadha ar-rajul. Sisi makusudio yetu ni kuondosha shubha iliyo katika nafsi za baadhi ya watu kwa huyu shekhe huyu. Baadhi ya watu wametiwa sumu kwamba Sheikhul Islam Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa akikufurisha watu, akaua watu. Hizi ni shubha zimeelezwa hizi, mpaka huku zinaenezwa shubha hizi. Sasa Sheikh anasema tunataka kuondosha kwa watu shubha hizi katika nafsi zao zimo. Huyu Sheikh ametuhumiwa kwamba ni muuaji, aliua wa Saudia kwa ajili ya kueneza dawa hii ya tauhid. Aliua watu, akakufurisha watu. Sio kweli, sio kweli. Sasa Sheikh anasema sisi tulikuwa tunataka kuondosha shubha hizi kwa watu. Wayubayanu ma manna Allahu bihi ala almuslimin ala yadi hadha arrajul, wabainishiwe watu yale mambo ambayo Allah amewaneemesha Waislamu kupitia katika mikono ya mtu huyu. Huyu ndiye aliyesimamisha dawa ya tauhid kule Saudia baada ya kuwa watu ni washirikina wanaabudu makaburi. Huyu akenda akaondoa uchafu huo wa ushirikina. Wakawa wanaelezea hivyo katika mihadhara yao wiki nzima. Jawabu la pili anasema Sheikh rahimahullah, usbu'u Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah la ya'udu kama ta'udu al-a'yadu. Wiki hii ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab tunayoelezea haijirudii kama idi zinavyojirudia.
Bal yubayyanu linnas, buyina linnas wa kutiba fihi wa buyina fi haqqi hadha ar-rajuli ma lam yakun ma'rufan min qablu likathirin min an-nas thumma intaha amruhu. Watu wamebainishiwa yale waliokuwa nayo katika nafsi zao, urongo waliozuliwa Sheikhul Islamu huyu. Baada ya kubainishiwa watu, jambo hili likamalizika, halikurudia tena. Huwa anasema kila mwaka linafanyika jambo hili. Sio kila mwaka, ni mwaka mmoja tu. Baada ya kubainishia watu wakajua, wabasi mpaka leo sisi tumeishi kule, hata hatukusikia jambo hilo, hatukusikia kama kuna jambo hilo, tayari lilikuwa limeshabainishwa, wabasi. Huwa anasema kila mwaka kuna sherehe za usbu Sheikh Muhammad ibn wapi, nchi gani ya sherehe hiyo? Sio kweli, sio kweli, mnielewa? Sio kweli, ni urongo. Sheikh rahimahullah akabainisha sababu za usbu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Jambo lake limemalizika, watu washabainishiwa, wabasi limemalizika, hajirudii tena, haijirudii usbu Sheikh. Yeye anasema kila mwaka watu wanasherehekea sherehe za huyu. Hapana. Alafu anasema sisi hata hatumjui huyo, hatumjui wala hatuna haja kumjua. Kwani kuna dhambi usipomjua huyo Muhammad bin Abdul, kuna dhambi? Unaona kejeli hizo eh? Sasa kama usipomjua wewe shekhe, sisi tunamjua. Ahlus Sunna wote kila siku, kila siku watu wanamrahamu. Kila siku tunasomesha vitabu vyao, wanafunzi kila siku wanasoma vitabu vyao, wanavihifadhi. Si hapa peke yake Mombasa, kila markaz, kila markaz salafi wanafunzi wanasoma vitabu vya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab na kumwombea rahma. Qala rahimahullah, naam, si ndio? Sasa asipomjua mtu mmoja, watu milioni moja wasipomjua, milioni ngapi wanamjua shekhe huyu? Milioni ngapi wanamwombea rahma kila siku? Naam. Kwa hiyo usipomjua wewe, kuna watu zaidi yako wanamjua. Maulama bwana, maulama, ukisoma fatawa za maulama jinsi wanavyomsifu da'wa yake huyu, mujaddidu da'wa salafia anaitwa kwa kazi yake kubwa aliyoifanya ya kulingania tauhid. Sasa usipomjua wewe shekhe, watu mamilioni wanamjua na kumwombea rahma kila siku. Kwa ni Jamiatul Imam peke yake ndio iliyofanya usbuu Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, wiki moja wa basi, mwaka 1400 min al-Hijra. Katika maneno aliyosema kwamba hatujui tarehe ya kuzaliwa kwake wala hatuna haja ya kujua tarehe hiyo. Unaona eh? Na huku alisema huku nyuma kwamba yeye hana taasub na kikundi chochote, si ndio? Halafu huku anasema hatuna haja ya kujua tarehe aliyokufa, aliyozaliwa. Sisi tunaijua tarehe aliyozaliwa, tarehe aliyofariki. Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab amezaliwa mwaka 1115, akafariki mwaka 1203, kitu kama hivi. Patambihi hapa anasema Sheikh alifariki 1206. Nilisema na tatu Nilisema 1203. Akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramimu wa dhul jahli maitun wa huwa mashin ala athara yu'addu min al-ahya'i wa huwa adimu. Maulama wanatajwa kila siku kama wako hai. Akhul ilmi hayyun, mwenye ilmu ni kama aliye hai. Kila siku tunawataja mashekhi hapa. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, qala Sheikh al-Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, qala Sheikh bin Baz rahimahullah, si ndio? Akhul ilmi hayyun.
Ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramimu wa dhul jahli maitun wa huwa mashin ala athara yu'addu min al-ahya'i wa huwa adimu. Mtu mjinga nani atamtaja hapa? Mtu mjinga akifa atajwa? Hakuna anayetajwa mtu mjinga, lakini mwanachuoni amekufa anatajwa. Qala fulan rahimahu, qala Sheikh Uthaymeen rahimahullah, qala Sheikh Al-Albani rahimahullah. Tusoma vitabu vyao, ilmu walioeneza, sadaqatun jariya rahimahumullah. Naam,